Zaidi. Gusa maisha ya watu wako, gusa mioyo ya watu wako walio na kiu ya haki wapate kunywa maji ya uzima, walio na njaa ya haki wapate chakula kutoka kwako. Bariki mtumishi wako anapokwenda kusimama sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Umempa maisha marefu ili aseme na kanisa la Yerusalemu katika nyakati hizi za siku za mwisho. Neema yako iwe juu yake, mafuta mabichi yawe juu yake, ukabariki kila masikio ya msikilizaji, bariki mioyo ya watu wako, neno lako lipate sehemu likawafae kwa maisha ya siku za mwisho. Nakushukuru Mungu wako, wewe ni mwaminifu. Naomba katika jina la Yesu, amen. Ikiwa katika uwepo huo, niombe mlioko nje, tafadhali, Yerusalemu sio mahali pa watu wa kuzagaa nje. Neno linapoendelea, kama uko nje na umekuja kwenye ibada hii uingie, otherwise shika njia urudi nyumbani, tusiwe tunakuona nje. Ingia hemani mwa Bwana. Na mahubiri ya leo yatarekodiwa, yatarushwa kwenye vyombo vyetu vya mitandao ya kijamii, na mhubiri wetu ni baba yetu Askofu mstaafu Absalom Martin. Niombe baba, karibu sasa useme na kanisa. Karibu sana, makofi hayajatosha. Mzee wetu anapokuja madhabahuni mahali hapa. Oh, makofi, makofi, makofi. Karibu sana baba, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Unaweza kurekodi. Kwa kawaida, wakati nilipokuwa bado miguu mizima, nilikuwa ninaweza kusimama karibu masaa 3 nimesimama nimehubiri, lakini sasa hivi miguu inanikatalia. Kama nitazungumza nanyi dakika 5, basi hiyo hiyo mshukuru Mungu, hiyo hiyo mshukuru Mungu. Mimi ni mtu ninayeogopa sana kuvuruga ratiba za watu. Tangu Jumapili waliponipa taarifa kwamba nitahubiri leo, lakini kutakuwepo kongamano, ndipo hapo nilisema kama kutakuwepo kongamano, inanipasa kutunza muda wa wenzangu, nisitake waje wawe wanalaumu, yule mzee Absalomu yule tukang'ang'ania kanisa mpaka saa 8. Nataka kuwaachia mapema nyinyi watu wa kanisa, kongamano muingie vizuri, lifanyike vizuri na limalizike vizuri. Lakini kama isingekuwa hiyo kongamano saa hizi mmeniachia ya saa 6, nami ningewaburuza mpaka saa 11.
Iwe. Niombe mmoja atanisaidia kusoma mistari. Leo nimekuja na hili ni kitabu likubwa, kwa sababu ile Biblia ile nyingine sizioni vizuri herufi. Twende tukaone Mathayo anatukumbusha nini. Jumapili iliyopita mama mchungaji alitupa neno la ile mbegu njema iliyopandwa na mtu mmoja, lakini mama mchungaji alitusomea akasema hivi, watu walipolala. Injili ya Luka watu walipolala, mama mchungaji akaenda akatuambia hivi, adui naye alikwenda, shamba ni lile lile, lakini wapandaji ni wawili. Injili ya Luka sura ya 8 Nani sijui yuko tayari kusaidia mzee?
Iko hapa.
Asante sana. Sura ya 8 anza na ule mstari wa 4, tusome mkato mkato kidogo kutoka mstari wa 4 mpaka wa 9. Soma.
Biblia inasema mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa.
Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza.
Mpaka wa 8 kwanza. Kulisoma mageta mageta. Nimekwambia usome wa 4 mpaka wa 8. Yale ya wanafunzi tutayakuta huko mbele. Bwana Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, alipokusudia kueleza mambo ya mbinguni huko alikotoka, maana huko alikotoka hakuna aliyefika huko akakuona. Sasa Yesu ikaonekana huko mbinguni alikotoka awaeleze mambo ya huko mbinguni. Ndio utaona katika Mathayo amesema sema sana mambo ya mifano. Hapa Yesu anaeleza, anasema ya kwamba mpandaji mmoja akatoka na mbegu zake mkononi, akiwa na lengo moja, kupanda. Kachukua mbegu ya kwanza akatupa, zikaanguka karibu na njia. Yesu anasema hivi, ndege wa angani wakazila. Lakini yule mpandaji hakuchoka, alichukua mbegu ya pili akatupa. Hiyo mbegu ya pili ikaanguka kwenye udongo kidogo. Mbegu ya tatu ndiyo akakomeshea kabisa, akatupa ndani ya mavichaka. Kaenda zake. Ile ndani ya mbegu ya nne, labda nianze na ile mbegu ya kwanza ile ambayo ilianguka kando ya njia. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nimekwenda safari yangu huko Sikonge, na muda mrefu nilikuwa nimekumbuka nyumbani. Sana sana nilimkumbuka marehemu mke wangu. Nikaona sasa masiku haya yote nimekaa huku Malkia simuoni, Sasa nimekumbuka Malkia, sasa nikafungasha safari niende Tabora mjini, mahali yuko malkia wangu. Na lile gari langu nimelichochea, nimeweka mafuta mengi. Lengo ni kwamba leo hii ninataka kufika kwa malkia. Zimebaki kama maili 10. Naangalia mbele ya barabara, ninaona wanyama wamejaa barabarani. Hii maana yake nini hawa wanyama? Nikatambua kwamba ni manyani. Sasa nikaanza kujiuliza, je, manyani yatanizuia kwenda kwa malkia kweli? Nyani wanizuie kwenda kwa malkia? Nitakwenda tu. Nikaanza kuipiga ile honi yangu, yamo tu barabarani, yamejaa barabarani. Mwisho nilikumbuka nikasema, manyani yanawapigaga. Sasa haya yako mengi, yakinikamata yataniua. Nikaongeza spidi, yakaanza kutoka barabarani, lakini limoja likabaki. Hili sasa limebaki, hili ndio tutapambana nayo, maana nyani anawashikaga kwenye miguu na hapa linakushika, ndio sasa linaleta mdomo kuuma huko. Nikaambia hili ni nyani, hili lina maneno. Mwisho likachafuka tu kidogo, likaniachia ka nafasi kidogo. Kumbe lilikuwa na kijeraha mguuni, haiwezi kwenda mbali zaidi. Nikapita, nikaanza kusema, kumbe ndipo Yesu alisema nyingine zikaanguka barabarani, ndege wa angani wakazila. Sasa hizi mbili, sijui nani alimwaga mahindi hapa, mahindi yalimwagwa pale, sasa nyani wamekusanyika pale wanakula. Sasa ndiyo Yesu alisema wa angani wakazila. Sasa haya manyani haya yanakula hizi mbegu, sasa wacha niende zangu. Nikaendelea, nikaendelea. Siku ilipofika nyingine, kule kwa Malkia nimefika salama, nimemkuta Malkia salama, tukafurahiana. Manyani nimeyaacha. Lakini siku moja mimi nilikuwa mkulima, nimestaafishwa kwa sababu ya manufaa ya umma. Nilikuwa mkulima, lakini nikastaafishwa kwa manufaa ya umma. Nimeenda shamba kulima. Shamba langu kumbe lilikuwa na mwamba pale katikati ya shamba. Nasema hapa nitafanya maarifa tu, si kidogo tu hapa. Nikakusanya udongo huku, nikakusanya na huku, nikaja nikaurundika hapa. Kapanda mbegu, nikijua wazi ya kwamba udongo huu utabeba ili Ni mbegu ya mahindi mpaka kuvuna. Lakini kabla ya hapo jua likawaka. Oh! Nikaingia shambani kwangu kuangalia ile mimea mingine iko salama, lakini ile iliyopandwa pale penye mwamba naona imezofu, imezofu. Lakini kumbe asili yake ilikuwa ni kwenye mwamba. Sasa huko kwetu Mayuni Sato huko, kabla ya vijiji havijatokea, tumehamishwa vijiji. Kwetu Iwe Sato ilikuwa bustani ya Edeni kabisa. Ukiingia hata porini unakula mapera, ukiingia porini mapera tele. Kafika muda wa kuhama, tukahamisha tukapelekwa kwingine. Siku moja nikasema hata kwenda huko kwetu kwenye mahame yetu, nina hamu na mapera, nitakwenda kula mapera. Nikaenda kwenye mapera kukuta msitu umefunga, hakuna hata chapa ya mapera. Hapa palikuwa na mipera yetu, hapa palikuwa na mipera yetu, iko wapi sasa? Hakuna. Ya siku moja nikasema sasa nitakwenda kwenye ile hame letu fulani huko, labda huko ndege wanakula mamkonkotoro haya yanakula mapera huko, nikapate na mimi mapera. Nimeenda mpaka kwenye hame letu huko, ninafika kule ninakuta mamikonkotoro yanakula yanashiba. Sasa hapa ndio bustani ya Edeni kabisa hapa. Ngoja nile. Nikakaa, nikala yale mapera, nikala na mengine nikapakia ndani ya nguo. Sasa safari ninarudi kule kwenye kijiji. Yesu anasema hivi, kati za hizi mbegu, hii mbegu ya nne ambayo ilianguka mahali penye rutuba iliweza kuzaa. Kwa nini imezaa? Nilijiuliza uliza, kwa nini imezaa? Biblia inasema kwenye rutuba. Lakini wanafunzi wa Yesu, turudi katika sura ile. Twende katika ile sura yetu, turudi pale kwenye mstari wa 9 na tuendelee mpaka ule mstari wa 15.
Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, Ili wakiona wasione, na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Asante. Mbegu hii ya kwanza ni mbegu ambayo haikutoka na kitu chochote. Makanisa yetu ya huko vijijini tulikuwa mahubiri tunawahubiria watu Kinyamwezi. Sasa mama mmoja alikuwemo akiwa mshirika wa kanisa, amezoea mahubiri yetu ya Kinyamwezi. Sasa siku moja wakapata ugeni wa mzungu. Sasa wakampa mzungu kuhubiri. Mzungu akahubiri katika lugha ya Kiingereza, mkalimani wameweka Mswahili. Mkutano ukaunguruma, ibada ikaisha. Watu wanatoka kanisani, watu wanamuuliza mama habari za ibada, sema baba elelo yeneye tukasalilile ningakusalila onzungu na Mwafrika likenaja ulizungu lyayomba nawe wayomba, elizungu lyatumuka nawe wadumuka, tukasalile likenajo mzungu na Mwafrika. Nyinyi msiojua Kizungu basi ngoja tuwatafsirie. Yule mama akasema hivi, walimuuliza habari ya ibada, akasema leo hii hatukuwa na ibada kabisa, ila mzungu na Mwafrika waligombana tangu tumeingia. Mzungu akisema na yeye anasema, mzungu akiruka na yeye anaruka, mpaka tumetoka tu, mzungu na Mwafrika hawakupatana. Huyu mama alikuwemo wapi? Kanisani, lakini ameambua nini?
Kitu. Tuipeleleze ile mbegu ya pili, maana amasaba garaheze. Ile mbegu ya pili inasema nini jamani? Ilianguka kwenye nini? Kwenye mwamba. Mimi si nimewaambia nilikuwa mkulima, lakini nimestafishwa kwa manufaa ya umma. Sasa ile mbegu imeanguka kwenye mwamba, imeharibika. Hapo palikuwa na kaofisi kangu hapo ambako nilikuwa ninafundishia mara nyingi wanafunzi wa katekisimu na mambo mengine walikuwa hapo. Akaja kijana mmoja akaokoka. Miaka ile wanafunzi walikuwa wachache kabisa, kaokoka. Na miaka ile ukiwa unabatizwa ulikuwa peke yako hapo, umesimamishwa, unaulizwa maswali. Akimaliza huyo anakuuliza huyo, akimaliza huyo anakuuliza, mpaka maswali yao yatakapokwisha ndipo wanakwata, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo. Sasa kwa maisha yao ilikuwa marehemu Elose Sobanuka akianza kukutwanga maswali, utajuta mwenyewe. Sasa huyu kijana ameokoka, anataka kubatizwa. Amuuliza maswali, maswali, yale maswali yakaisha. Na unajua yale maswali tulikuwa tunauliza wale watu ambao hawajabatizwa wanatolewa nje, wasije wakasikia siri ya kanisa. Maana tunaweza tukamkatalia mtu kubatizwa. Sasa yule mpagani asiyejua maana ya kanisa akawa anasema sio toho mwenye wakana gukogi wewe. Sasa wale watu hawajabatizwa tulikuwa haturuhusu kukaa ndani ya wakati tunapokea ushuhuda wa watu wa kubatizwa. Ni washirika watupu tu ndio walikuwa wanaruhusiwa kuwemo mle, na vile vile tunawapa miiko. Kama huyu tumemkataa, usije ukatoka na wewe ukaenda kule unamwambia si fulani alikupata mwiko. Walikuwa wanakaa wanaulizwa maswali, maswali, maswali. Mara nyingi swali la mwisho lilikuwa ni hili: sasa wewe unasema utamfuata Yesu mpaka lini? Mpaka kufa kwangu. Basi wewe nenda huko. Alafu baadaye tunachukua watu hawa wawili na hawa watu ambao wametoa ushuhuda tunawatuma hapo shule ya fulani, nendeni mkaombe Mungu mpaka tuwaite. Kienda kuomba Mungu pale, tunaanza kuulizana mmoja mmoja, fulani, nilisikia ushuhuda wako, je, mnamkubali? Tunamkubali. Fulani, mlisikia ushuhuda wake, je, mnakubali? Halafu tunawaita wote, tunasema njoni. Sasa wakisha kuja mle kanisani, tunawaambia fulani bini fulani, kesho utabatizwa. Fulani bini fulani, kesho utabatizwa.
Fulani bini fulani taendelea na katekisimu, fulani bini fulani kesho utabatizwa. Huyo kijana alikuwa amenunua Biblia, amenunua kitabu cha katekisimu, amenunua kitabu cha nyimbo za wokovu. Alikuwa hachelewi kwenye ibada, kwenye maombi hachelewi. Nikaona huyu anastahili kubatizwa huyu. Kesho utabatizwa, atakafurahi. Sure. Sasa nikambatiza, kisima kilikuwa pale hapo, kambatiza. Morogoro huko Morogoro wakasikia habari kwamba yule kijana wenu amekwisha kusilimu, kisha kuwa Mkristo. Mkristo, sawa. Mama na baba wakajifunga kibwebwe, wakaambizana, sasa mke wangu, twende huko Tabora ambako mtoto amedanganywa, tujifunge kibwebwe twende. Wakajifunga kibwebwe, naliteleni mpaka wanaingia hapa Tabora, wanafika walikuwa wanakaa hapa Gongoni. Yule mtoto kaenda kumkuta pale, mtoto anawapokea, wazee wako shingo upande. Baadaye wakaanza kumuuliza, je, eti na wewe tunasikia umeokoka? Wewe sema vizuri. Mimi nimeokoka. Tunataka hivi uwaite wale waliokudanganya waje hapa tuonane nao. Na wewe kama hutaki kuachana na hao watu, huyu ni mama yako, si unamwona mama yako huyu? Na mimi ndo baba yako. Tavua kanzu na kila kitu, na mama yako atavua nguo, tutakulaani, kisha twende zetu Morogoro. Tutakulaani kabisa, twende zetu Morogoro. Waite. Nikaitwa mimi na Andrea Shimba, tukaenda hapo Gongoni, tunawakuta wamekaa pale. Jamani, habari za safari? Hapa kuna kivuli hapa, hata ile salamu yangu ye mzee hawazitaki. Swali moja tu, nyinyi tumesikia mmemdanganya huyu kijana wetu, na sisi tunasema mwenyewe aliamua. Pana, mmemrubuni. Sikia wewe kijana, wape mavitabu yao kwa Biblia, Kitabu cha mafundisho ya katekisimu, Kitabu cha nyimbo za wokovu, Waambie wasije tena hapa, wasije tena. Na sisi tutakaa kwanza hapa kidogo, musije tena hapa, mlimdanganya huyu mtoto. Tukaondoka na vitabu vyetu mpaka hapo. Ninakuambia ya kwamba huyo kijana hatukuonana naye mpaka hivi sasa, sijamuona. Yesu anasema hivi, iliyoanguka Kwenye mwamba inadumu muda mfupi, haina mizizi. Ukitokea utata wowote hujitenga. Wako Wakristo wa namna hiyo, anaokoka lakini ikitokea matatizo anajitenga na Ukristo. Ni watu ambao wamemwamini Yesu, lakini ndani yao hakuna mizizi. Nyingine tumesoma hivi, iliyoanguka kwenye vichaka. Wapo washirika wengi, wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa wahubiri, lakini wameanguka. Akikutana na waimbaji wenzie anawauliza hivi, jamani, bado mna siku yenu ya kuimba ile ile? Saa ngapi hivi? Saa ngapi? Saa ile tu ile ile saa 10. Basi na mimi kesho kutwa nitakuja. Kwanza nimekumbuka wimbo Yesu. Mnakumbuka? Tunakumbuka. Basi nitakuja. Asubuhi yake siku ile inapofika haendi. Ni mbegu iliyoanguka na machaka, amebanwa. Biblia inasema hivi, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Au isewanya mwezi kukuyombaga giki vakamala milimo wafakatola. Wangine sio Wanyamwezi hawajui. Yule mtu ambaye amekusudia kwamba mimi nimalize kazi ndio nifuate Mungu, huyo bwana alikufa bila kumaliza kazi. Kama na milimo wafaka tola. Kopa madeni. Bwana, nipe tu. Jumatano utakuja kuchukua hela yako pale sokoni kwenye manyanya, takupa tu hela yako. Na shughuli za dunia, huyo mtu anasongwa. Hakuna kitu kinachozaliwa katika maisha yake ya kiroho. Hakuna. Ukimgusa kwenye mdomo baba, kengele. Ni lazima ukumbuke wazi ya kwamba mbegu ile Yesu anaifundisha, anasema mbegu ile iliyoanguka mwenye vichaka haizai. Huyu mtu ambaye anafanana na mbegu, Biblia inatuambia mbegu ni neno la Mungu na ipandaye mbegu ile ni mwana wa Mungu. Sasa Mungu anapoleta kupanda, ile mbegu inaanguka kwenye vichaka, inaanguka kwenye miiba, hakuna anachozaa. Haleluya, haleluya. Sasa nataka kumalizia kwenye mbegu ile iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Mbegu hii ambayo imeanguka kwenye udongo mzuri, Ni miongoni mwa watu wanaoliamini neno la Mungu, halafu vile vile wanaendelea na maisha yao ya kiroho. Halafu Yesu anasema hivi, wanazaa kwa kuvumilia. Wangapi wanayajua masiafu? Kumbe hamzijui hata siafu. Sasa sisi tuchukue jembe tukupe, tukuonyeshe ile nyumba ya masiafu yanataka hapo, tukwambie nenda kayachimbe. Unakwenda kuyachimba pale, unafikiri mambo yatakuwaje? Eh? Yale masiafu yatatoka mule ya kuume au vipi? Siafu ni vidudu vidogo vidogo, lakini vikitoka mle vinakuja kukupamba mpaka kwenye mdomo, vinauma. Sasa sisi tumekaa kando tunasema, vumilia baba, baba vumilia tu, hamna maneno, vumilia. Utavumilia? Siafu wanapamba mpaka kwenye mdomo, halafu tunasema vumilia, vumilia ndugu yangu, vumilia. Oh, oh, Yesu yuko karibu kurudi, vumilia, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mbegu hizi nne. Wewe utafikiri roho yako inasimama wapi? Ni katika ile mbegu iliyoanguka njiani. Unaingia kanisani, unatoka huna lolote. Unaingia kanisani, unatoka. Maana yake ni kwamba neno la Mungu halifanyi kazi kwako. Wewe unafanana na mbegu ambayo ilianguka kwenye mwamba, huna mizizi ya kiroho. Kaneno kadogo tu kurukutoya, kanisa lyenele nyenkole sama duhu hii kanisa michango baba michango vene vinalelo yene kuile bakakayomba na michango. Kanisa hili litahama, maana michango imezidi. Kila ukienda michango, kila ukienda michango. Wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu, hata hilo kanisa la Waroma ni Katoliki la miaka, lakini bado hawajengi, lakini bado wana michango. Ndugu zangu, watu wa Yerusalemu, nafikiri hata hivi nimezidisha, naona nimalizie hapo. Simama, simama.